Jua haya nimeongea sana kwa namna nyingi, na huenda sasa nachukuliwa vibaya kwamba nina kimbelembele ama najifanya kujua, na pengine nitakutana na adhabu mbaya. Naye ndiyo Kayafa aliyasema, yamfaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Ndipo Mungu aliponijulisha akasema, nilijua wewe ndiwe unaweza ukawa tayari kwa hilo. Nasema sikuyataka, hata mimi napenda niwe hai, hata mimi napenda nisiitwe machachari, hata mimi napenda nisiitwe kijana mwenye misisimuko. Sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka ni kula imeniangukia. Mbingu zimejua ninaweza, nikawa tayari kupoteza uhai wangu kwa ajili ya wengi.
Sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka. Wanyakyusa wanasema kanyagilile, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka.
Tangu 2004 watu walisema sajili kanisa. Sikuyataka niliamua kuwakimbia ili asije yakanikuta mimi hayo. Nikahama nikaenda Dar es Salaam, huko nikamkuta mulezi wa kiroho. Hapo ndipo nilifurahia hayo, lakini 2010 nikafurushwa tena. Mungu kaniambia, nenda kale watoto wako. Nikamwambia kiongozi wangu wa kiroho, akaniruhusu kwa baraka zote. Wakanipa vibali vya kuhubiri. Walipenda sana misimamo yangu, hata walipopelekewa maneno na wakuu wa dini waliyapuuza kwamba huyo ni Mungu. Ni kweli ni mkali sana juu ya dhambi na kuishi kiholela, kuvaa kikahaba, kujilemba kikahaba. Hayo ndiyo yaliyoniponza, kuona watu wanatapeliwa kwa jina la Bwana, kuuziwa mafuta, maji, vitambaa. Nilipokemea sana hayo, ndipo mashambulizi yalizidi, nikaletewa barua ya kuondolewa kwenye dhehebu. Niliomba japo wanipe wiki moja au miezi mitatu au miezi sita, sikupewa hata saa moja. Ghafula niliambiwa saini hapa. Hapo hapo mamlaka zikanijia, kwamba hutakiwi kufanya ibada, huku nakala zikiwa serikalini na kwenye umoja wa makanisa yao, ili siwe rahisi kupokelewa, ili siwe rahisi kukubalika mahali popote. Asante Mungu aliyefanya njia mahali pasipo na njia.
Sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka. Wanyakyusa wanasema kanyagilile, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, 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 sikuyataka yamenikuta, sikuyataka.
Oh, ndio ulikuwa mwanzo wa kupiga hodi kwenye ofisi ya msajili. Huko ndiko nikajua kwa nini yote haya yalinipata. Nikawauliza baadhi ya viongozi wa dini ambao wengine hata ni wanasheria, kwa nini mnasajili uongo? Munachoendesha ni kingine. Wakasema ukipeleka ukweli hauwezi kukubalika. Nikawauliza, kwa nini hamuongei? Mbona serikali hii ni sikivu? Wakasema kwa mengine ni kweli, lakini kwa hili pengine jaribu wewe. Hapo nikajua kumbe hii ndiyo sababu wengi wakishindwa kwenye madhehebu wanaona ni heri wakae nyumbani. Kwenye madhehebu kuna waka moto. Kitaka kusajili kanisa, pingana kidogo na Biblia kwa kigezo kwamba sheria ndivyo inataka mambo yawe. Nikajiuliza, wanaotunga sheria mbona ni watu wa Mungu? Nikajiuliza, mbona wanaosimamia sheria ni watu wa Mungu? Wanapata faida gani watu wakishindwa kuabudu ipasavyo, kwa sababu ndivyo sheria inavyoelekeza? Lakini pia nikajiuliza, kwani kuna faida gani hapo watu kusajili kingine na kuendesha vingine? Mamlaka hapo zinanufaika nini? Kwa nini zisiweke kwenye uhalisia ambao watu ndivyo wanavyoabudu? Hivyo ndivyo wasajili, kwa sababu ukweli wanaujua kwamba kanisa lisimamiwi na mwenyekiti, kwamba hakuna mihula miwili ya kiongozi wa kanisa, kwamba muasisi wa kanisa ni mmoja ambaye huitwa na Mungu na kupewa maelekezo. Kikubwa huyo asivunja sheria za nchi. Kikubwa huyo asifundishe watu kutenda dhambi, lakini akiwasaidia watu kuacha ulevi, umalaya pamoja na kuponya magonjwa, huyo asajiliwe. Sasa uchunguzi gani utafanyika tena wakati matendo na kazi za mtu huyo ziko wazi? Anachunguzwa nini? Kama ni kusamehewa kodi, basi afadhali achajiwe kuliko kuzuiliwa kuabudu.
Kama wanapitisha pembe za ndovu, wadhibiwe kama watu wengine, kwa sababu penye msafara wa mamba kenge wapo. Hiyo isije ikawa sababu wote waitwe kenge. Wenye mamlaka jueni, kwenye madhehebu kuna waka moto. Watu hawaoni kwa kukimbilia, mutazalisha walevi na makahaba kujaa mitaani. Kama ni kile mnachoita ni makelele yanayotokana na makanisa, basi muweke utaratibu wakati wa kufungua kanisa mahali fulani, ili kuwe na uhusiano mzuri kati ya kanisa na watu wanaolizunguka. Najua haya nimeongea sana kwa namna nyingi, na huenda sasa nachukuliwa vibaya kwamba nina kimbelembele ama najifanya kujua, na pengine nitakutana na adhabu mbaya. Naye ndiyo Kayafa aliyasema, yamfaa mmoja afe kwa ajili ya wengi. Ndipo Mungu aliponijulisha akasema, nilijua wewe ndiwe unaweza ukawa tayari kwa hilo. Nasema sikuyataka, hata mimi napenda niwe hai, hata mimi napenda nisiitwe machachari, hata mimi napenda nisiitwe kijana mwenye misisimuko. Sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka ni kula imeniangukia. Mbingu zimejua ninaweza, nikawa tayari kupoteza uhai wangu kwa ajili ya wengi.
Sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka.
Sikuyataka, sikuyataka mwe, sikuyataka ya kanyagirire,
Wanyakyusa wanasema kanyagilile, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, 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 sikuyataka yamenikuta, sikuyataka.
kanyagirire. Sikuyataka haya, sikuyataka haya. Najua kwa sababu ya harakati zangu, siku yoyote mke wangu atakuwa mjane. Sikuyataka haya, oh, sikuyataka haya.
Wanyakyusa wanasema kanyagilile, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, sikuyataka yamenikuta, sikuyataka, siku ya taka yamenikuta, sikuyataka, siku ya taka yamenikuta, sikuyataka, siku ya taka yamenikuta, sikuyataka, siku ya
Kanyagirire, oh, kanyagirire une umwe. Oh, sikuyataka, oh, sikuyataka. Najua siku yoyote watoto wangu hawatakuwa wakimwona baba yao. Sikuyataka, sikuyataka, sikuyataka.